Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Harmonize Hamonenga Konde Elephant Tembo
Mnyama.
anajiita ni mtu mwenye most expensive gang in Tanzania. So Harmonize bwana akaweza kumjibu Diamond tena kwa tena madaha kabisa kwa singeli.
Yeah. Yani kwa singeli. Yeah, ni hatari sana. Unajua mambo yazidi kuwa mazito. Mambo yazidi kuwa makubwa sana.
E bwana, kwa wale wanafamilia 2gether Online nadhani watakuwa wanajua kabisa kwamba tumewapatia moja kati ya story kwamba Diamond bwana aliweza kuletewa taarifa kwamba Harmonize kaanguka uwanja,
Kuna kijana wako huko mmoja.
kaanguka, na Diamond akasema kwamba inatokeaga.
Kaanguka.
Kwa maana yake hata Diamond aliona kwamba jamaa ameanguka,
Inatokeaga ni ajali kazini. Ameanguka. Kwa maana yake akajua huwa ni ajali kazini. Kwa sababu hata yeye pia kipindi ana show ile Simba Day alikimbizwa na kamdada kaanguka.
alishawahi kuanguka.
Umeona?
Sasa mkumbuka tukio la muhimu sana bwana.
Unaona sasa kwa maana yake yani matukio ambayo yanatokea kwenye show naye pia shaanguka juzi wakati hapo Simba Day amekimbizwa na kamdada chini kakamshika nini kwa vitu kama vile.
Kale kamdada kalimkamia.
Unaona huenda kabisa Diamond jinsi alivyoanguka anaweza hata huenda hata anaweza kaumia zaidi kuliko hata yule ambaye ametoka juu. Umeona kwa sababu yule alienda kwa mkiwa afu na watu tena kama wamejaa pale unajua.
Kweli eh? Kweli kweli.
Alafu alikamatwa na mtu sasa kama angeanguka vibaya huenda angeumia zaidi kuliko hata yule. Kwa hiyo ile waga ni kama vile ajali kazini.
Harmonize bwana akamjibu kwa singeli. Kaweka biti lake tu lile na kuanza kumchana.
Lile lile biti akaanza kumchana sasa. Ai, Harmonize ana mambo. Unajua Harmonize ndo anajibu kwa vitendo. Alikiba kama amepoa sana Alikiba, yani kwamba hey, Alikiba si wana bifu, mashabiki wanakuwa wanachonganisha, lakini Alikiba kwa gaongea tu yani kwa na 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 ninakupa. Yani yeye kwa hata kimambo mengi atatoa ngoma yake atatembea, labda alama zake za kwamba nimeibiwa YouTube si views ni, lakini Harmonize asha kusema hakuna kitu kama hicho. Hakuna mtu ameweza kuiba views YouTube. Harmonize anakwambia. Kwa hiyo maana yake Harmonize hana hizo mambo.
Haraka.
Yeye ni vijembe vya live, ukimzingua ni jino juu ya jino, kisigino na nyoka, nyoka na akimwaga mboga anabeba sufuria la wali anaenda kulia pembeni, maana hakuna ugali siku hizi, ugali umeshatolewa.
Akimwaga ugali? Hamnaga ugali sasa hivi.
Kwa maana yake Harmonize yeye hataki kuwa nyuma, hataki kuonekana mnyonge. Ni bap bap bap, yani mambo yani ukimwambia hivi na anajibu hivi, yani kwa maana yake anakiona kile kinachoendelea mtandaoni. Ukimjibu hivi anajibu.
I say. E bwana, si tusioongeaji sana, hebu tusikilize hiki kipande cha wimbo Harmonize ambapo ilikuwa ni singeli yake ambayo akaimba kwa ajili ya Yanga, lakini kaifanyia remix kidogo kwa lengo la kumjibu Diamond au la kujibu pia watu ambao wanaamini kwamba alidondoka, ameumia.
Kwa ajili ya tukio la jana alidondoka, ameumia.
Kwa amebadilisha ule wimbo wa singeli ya Yanga akafanya ikawa ni singeli maalum kwa ajili ya kuwajibu wale mahaters.
Ni donge.
Tumsikilize hapo Harmonize Hamonenga Konde kutoka pande za Mtwara. So kimsikilize bwana kakazia.
Kakazia, kamba sio baskeli, kamba sio baskeli. Jamani, kamba sio baskeli. Kwa maana yake kamba sio ya kushuka, si utashuka kama baskeli, kama unafunga breki unashuka. Kwa maana yake anasema kwamba wameona donge.
Wameona donge.
Nani amewazidi kushuka na kamba.
Amewazidi.
Kwamba Harmonize kushuka na kamba amewazidi.
Amewazidi kushuka na kamba.
Kwa hiyo wameona donge watu.
Da.
Umeona? Hatari sana kiukweli.
Kwa mambo anazidi kuwa mazito.
Mambo huu mziki bana unakoelekea sasa hivi unaenda kuwa tunasema unafika patamu na kwanza ndo movie linaanza. Harmonize hajamaliza, asiwe atakuwa amemaliza mwaka mmoja ametoka WCB. Anaweza kama amefikisha.
Mwaka ya amefikisha.
Asiwe ni mwaka mmoja. Kwa maana yake tutegemee mwaka wa pili kufikia mwakani itakuwaje? Kwa unajua kuna watu wengine itafikia point waanze kusema upe.
Sijui kafikisha, sijui bado. Sitoka mwishoni mwishoni kabisa.
Mwaka jana ilikuwa kama mwezi wa 8 hivi wa 9.
10 I don't know, lakini unaelekea mwaka.
Kwa maana yake sasa hivi unaelekea mwaka, tuseme unaelekea mwaka hata kama hujafikisha basi unaelekea mwaka. Kwa hiyo tutakuja kuona itafikia pointi kwa ushindani huu sasa wa muziki, wasanii wengine watasaulika. Kwa sababu concentration watu watakuwa wanaangalia Harmonize kafanya nini, Diamond kafanya nini. Asi vile Rayvanny anakosa ubavu. Rayvanny ni msanii mzuri. Rayvanny ni msanii mzuri lakini kwa sababu ya nguvu ya Harmonize inabaki
Na vituko, yani unajua Harmonize ni kwamba ana tekniki za kuteka soko.
yani yeye anatake attention za watu.
Yani Harmonize si kwamba labda Kwa uimbaji hauwezi kumlinganisha Harmonize na Rayvanny.
Na kina Rayvanny ni
Kwangu mimi nasema Rayvanny anaweza akajua kuimba zaidi kuliko hata Harmonize, hata Diamond.
kuliko Harmonize. Yeah, of course Rayvanny anajua, Rayvanny anatunga na anaimba mziki mzuri of course.
Hata Diamond. Hata Diamond anaweza, yani Diamond anaweza akatulia kabisa kwa Rayvanny.
Kwa sababu yule mshikaji hata akisema kwamba aimbe zile nyimbo za taratibu za mapenzi, mapenzi chenga, yani akiimba, lakini ndio hivyo
Yani yule jamaa ni fundi. Yule jamaa ni fundi. Lakini sema tekniki, yani unajua mziki, yani mziki ni kujibrand.
kujibrand. Una mbinu zake za kijeshi kama anazotumia. Yes, I got to pull up in Mkapa Stadium now you here. Yeah. So I say msiaminishwe kwamba ndege ni kitu chochote, ndege ni kitu kama baskeli. Kwa hiyo yani vile unajua baba yake ni madongo kwenda sehemu nyingine. Unajua haya mambo bana kwa watu tunaonaga sana wale ambao wanafuatia muziki ya nje, haya mabifu unasikia kama kuna mabifu kina BIG, marehemu BIG, wakina Tupac wa nani.
Kama ambavyo ilivyo labda kina Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy.
Unajua kuna watu mabifu unakuta yani bifu sasa hawapatani yani watu yani huku hii lebo ya huku hata na huku labda hata msanii na msanii wanakuwa wanapondana, huyu hakuna, huyu hajui kitu chochote, huyu nini nini huyu. Hasa na watu wakifanya Harmonize. Yes, now this is sound check, you know, you gotta pull up ya on stadium tarehe 30 tupote hapa. Tunataka tuwakalishi, tunatoa funzo vitu kama vile nini unajua. Kwa maana yake Harmonize anaonyesha kabisa kwamba yeye anaenda against him. Anaenda yani watu akiongea hivi kwa sababu hata ile anaongea kwamba ile ya juzi ya Diamond atoa funzo na akajibu, mheshimiwa akatoa fundisho. Kwa maana yake anaonekana alichokipost Diamond lazima ngoja nimkazie hapa. Kwa nakwambia excuse ashindani sana na watu washindani na Ibra, maana yeye sio level yake. Kwamba simbi sana, acha washindani na Ibra.
Kama siku hizi
Maana nyota yangu si nini, nyota yangu iko kibla. Kwa maana yake yani yeye sasa hivi hataki kushindana na wasanii. Yani sasa hivi ni level nyingine kabisa. Just that the Harmonize, Harmonize Konde Boy. Kutoka
Wala lakini mziki unazidi kuwa mtamu.
yeah, of course sasa hivi na maana ukifanya ngoma ya kizembe kizembe wewe tutakuonea huku chini kwenye trending tab unaishia kwenye 50 pale. Kwa sasa hivi mimi naamini hizi hasira ambazo zinaendelea kuonekana Diamond kati ya Diamond anakuwa dogo anakuwa anatoa vijembe.
Unatulia pale. Kati ya nani na nani?
Yaani maana yake dogo anatoa vijembe. Sasa kinachokutokea ni Diamond kutoa hata ngoma hata na mtu ambaye hajulikani ni wa wapi. Yaani ni mtu la ajabu.
Mtu kutoka kwenye sali ya basi.
Yaani hata na robot. Anaweza kutoa hata na robot, hata amekodi huko Marekani akapiga nalo ngoma. Manake hii ni vita ya uchumi wakati tunapambania kombe, dogo anakuja kwa speed, acha nimkaushe. Kwa maana kila mtu atafanya kazi, atafanya muziki mzuri, atafanya nini nini, watakuwa mimi naamini kabisa siku zinavyozidi kwenda Harmonize anakuja kuwa na festival yake. Kwa Harmonize naye anakuja kuwa na festival yake yeye kama yeye. Unajua sababu unajua tunachokiangalia ni hela, wanachokiangalia ni pesa. Kwamba sasa nikiwa chini ya msanii nichukuliwe labda na festival ya labda hata Tigo Fiesta tufanye. Alafu niamini alafu nianze kulipwa hela, yani kiasi cha pesa nibalansiwe.
Aya, yaani unadhania kwamba tunakoelekea au tayari labda iko au ameshaipanga kabisa?
Au ipo kabisa kwa sababu ana wasanii wake tayari. Kuna kina H Baba, kuna Country Boy, kuna kina Ibra, kuna wale wapo wengi.
Anaweza kumuita na Scaries.
Akaita wasanii wa nje. Yaani sasa hivi jamaa atakuja kuwa na yani Tigo Fiesta itabaki na nili Kraus, Wasafi Festival itabaki Wasafi, wale wenyewe EFM sasa maana yake tunaongelea.
Kraus.
Lakini EFM waga na wana nini ile muziki mnene.
Mziki mnene.
Maana yake hayumo, anaweza katengeneza ya kwake kama ilivyotoa kina Wasafi. Kwa baadaye tena akaja kufungua na yeye Radio Tandahimba kule. Kwa ndoto zake ziko pale pale. Maana yake huyu jamaa na yeye anafanya kitu ambacho kipo kinafanyika, naye abaki na awe na brand yake kubwa, awe na jina lake kubwa. Yani Harmonize asiwe mnyonge mnyonge kivile. Na mkimbania kumpiga mziki unapiga kwenye redio yake ya Tandahimba kule, Tandahimba FM, Konde Boy, Tandahimba, maanga tunachana maanga ya kidunia, yani Konde Boy.
Sijui itaitwa Jeshi FM
Hata Jeshi FM amnaweza kumzuia.
au Jeshi TV.
Inaweza kumzuia kwa jua labda ni ya jeshi, unajua amna kutumia tata Konde Boy FM. Tunachana maanga ya kimataifa.
Da, ni moto sana.
Kwa sababu muziki unafika patamu.
Kweli kweli.
Harmonize atakuwa kwa mwaka unakuta kuna ma event, ma show kama 10, yani labda wameenda kupiga show Tigo Fest itakuwa Mwanza wiki ijayo, inafuata kule itakuwa ni Wasafi Festival, itafuata Harmonize Festival, itafuata si nini muziki mnene festival. Kwa unajikuta watu wanatubalizia hela show, yani watu tunaisha kwa sababu watu kuna wasanii wako unaowapenda au watu wasanii kama zamani Fiesta ilikuwa ni Tigo Fiesta pekee yake Tanzania, ilikuwa watu wanasubiria kwa hamu sana kwamba ikifika mwangu lazima niingie, lazima niingie kwa sababu kutoka na msanii fulani.
Yeah.
Lakini sasa hivi wamegawanyika.
Ikaja
Unaona, kuna watu wanampenda Diamond, Wanasubiri hadi Diamond, hata kama Tigo Fest ikipita wanatafuta Diamond.
Wanasubiria wa Star Festival.
Kuna watu wanampenda Harmonize, wanasubiri Harmonize afanye tukio ndo wataenda kwenye show ile Harmonize. Kwa hiyo hizi asili zamani kwa wanabebwa wote. Ni hatari sana.
Hatari sana. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.